Mtume na Nabii Kiongozi Thobias Nyaikoba. Somo letu la leo linasema ya kwamba kuanguka kwa falme ya mwanamume, kuinuka kwa falme ya mwanamke. Somo letu linasema ya kwamba kuanguka kwa falme ya mwanamume, kuinuka falme ya mwanamke. Ninaposema namna hiyo nina maana gani? Nina maana kama ifuatavyo. Mungu aliumba mtu na mtu huyu aliitwa Adamu. Ukisoma maandiko katika kitabu cha Mwanzo utaona Adamu aliumbwa, Mungu akaumba mtu, akaumba udongo, akaweka nafsi hai yake, akaitwa Adamu. Baada ya Adamu, Mungu akamwona Adamu yuko peke yake. Mungu akamwona Adamu yuko peke yake, yuko na upweke. Basi akaona kwamba viumbe vyote alivyoviumba, aliviumba vyote vikiwa viwili viwili, yani mwanamke na mwanamume. Kama ni mbuzi aliumba jike akaumba na dume, lakini katika ng'ombe vile vile akaumba dume akaumba na jike. Unisikilize vizuri katika majina hayo ambayo nataja katika wanyama. Akaumba ng'ombe, akaumba ng'ombe jike na akaumba ng'ombe dume. Ameenda namna hiyo, na mbuzi jike na mbuzi dume. Kwa hiyo aliumba hivyo, lakini baada ya kuwa amemuumba huyu Adamu kwa ajili ya kwamba sasa amemweka kwenye bustani ya Edeni, alivyomweka pale Adamu alikaa peke yake. Maandiko hayatuambii Adamu alikaa peke yake kwa muda gani, mpaka Mungu anakuja kuona kwamba kuna upweke ndani ya Adamu. Ina maana Adamu wakati anawaita majina wale wanyama na vitu vile ambavyo Mungu alivileta mbele yake, ujue mwanadamu ameumbwa siku ya sita. Huduma hii ni ya Mtume na Nabii Kiongozi Thobias Nyaikoba, ambayo inaendesha taratibu za ujue ufalme wa Mungu, namna ambavyo Mungu alipanga dunia iwe na mtu awe, jinsi Mungu alivyopanga mtu awe katika dunia hii. Kwa hiyo akaumba huyu Adamu. Adamu maandiko hayatuambii kwamba Adamu alikaa muda gani ndipo akaumbwa huyu anayeitwa Eva. Sasa ukaona hapa Mungu anamuona sasa Adamu yuko na upweke. Sasa kwa sababu maandiko hayasemi kwamba Adamu aliumbwa kwa muda gani ndipo Mungu anakuja kuona upweke. Maana usifikiri kwamba aliumba hapo hapo akaona upweke, hapana. Maana ukisikia nasema kwamba akaonekana yuko peke yake, ina maana kuna muda alikaa. Au Mungu akaona kwamba hawa wako wawili wawili. Kuna muda Mungu aliona kwamba huyu sasa yuko peke yake. Kwa hiyo akaamua kuumba mwanamke. Lakini mwanamke alimtoa wapi? Amemtoa katika ubavu wake chini kabisa, ubavu ule wa chini kabisa wa mwisho wa kushoto, huku ndiko alikotoa. Sasa hebu fikiri, akamtoa katika ubavu wa mwisho kabisa katika upande wa kushoto. Kwa hiyo akaitwa Eva ambaye ndiye mwanamke. Maana ninasema mwanamke kwa sababu huyo ndiye anaitwa mtu, kwa sababu watu sasa hivi wamepoteza mwelekeo. Utasikia mwanamke anaitwa jike, utasikia mwanaume anaitwa dume. Sasa sijui wameenda kwenye mfumo wa kitu gani. Dume ni ng'ombe, si kwamba ni mtu. Maana kuna siku moja nilisikia watu wakisema kwamba kuna mfumo dume. Sasa nikataka, kwa sababu mimi ni mtume na nabii kiongozi, nimekuja kwa ajili ya kuponya kiroho na kimwili, nikasikia wanaita hivyo kwamba huyu anaitwa dume, kuna mfumo dume na kuna mfumo jike. Nikasema kama ndivyo basi ngoja, kwa sababu nimetumwa katika kazi hii. Roho Mtakatifu akaniambia wafundishe jambo hili wapate kulijua. Kwa hiyo mtume na nabii kiongozi, unajua hafundishi kwamba anaandika au anasoma vitabu, anaenda library, anakaa, anatafiti, alafu sasa anasema ngoja nikafundishe. Hapana, haya yanatoka moja kwa moja katika ufahamu wake. Yaani Mungu anasema nami moja kwa moja. Nikisema hivyo kwa wale ambao wanajua mambo ya imani wanaelewa kwamba Mungu anasema nami moja kwa moja. Mimi siombi kwamba Roho Mtakatifu akaribie ili atuongoze. Mimi Roho Mtakatifu anasema saa hizi hizi kama unavyosikia, ndiyo yeye anayesema. Huwa mimi simuiti na siandiki wala sitafuti.
wala siwezi kwenda library kutafuta. Mimi yanakuja kama unavyoyasikia. Kwa hiyo utasikia katika mlolongo huu, na hayo ni kuambiayo ndiyo ambayo yamemwangusha mwanamume, na haya nitakayokuambia ndiyo yamemuinua mwanamke. Unisikilize kwa makini. Ni somo letu linasema kuanguka kwa mwanamume au kuanguka kwa falme ya mwanamume na kuinuka falme ya mwanamke. Sasa katika maandiko unaona hapa hayaandiki, hayaonyeshi kwamba huyu Adamu alikaa muda gani. Unaona hapa haionyeshi, lakini inaonyesha kwamba Mungu akamuona yuko peke yake, akaamua sasa kumuumbia msaidizi, akamtoa katika ubavu. Kama unajua mambo ya uumbaji, usije ukafuata yale mambo ya sayansi wanayosema kwamba mwanadamu akabadilika kutoka kuwa chipanzii, sasa baadaye akaja akawa mtu, akakatika mkia, akabadilika sura. Sasa sura za sasa hivi mbona hazibadiliki? Nyani hawa sasa hivi, chipanzii hawapo siku hizi, walishapotea duniani. Na kama walipotea, basi kizazi hicho kilipotea na mwanadamu hayupo, ndio maana yake. Lakini mwanadamu aliumbwa katika imani. Ndio maana wanasayansi kwa Mungu hawana ujuzi wowote, hawana sehemu ya kuendelea, kwa sababu kama wanasayansi wangekuwa kuna kitu wanakijua tofauti na Mungu, wangeshatengeneza mtu wao, yani wangetengeneza mtu wao. Ndio maana unaona wanasayansi wanajitahidi kutengeneza matoi, sanamu za watu, lakini waweke sasa uhai ndani, wameshindwa. Hata kuku wameshindwa kutengeneza. Wanasayansi wameshindwa kutengeneza kuku. Imebaki tu kwamba wanachukua na cross breed zile zile ambazo ni za Mungu aliyeumba. Kwa hiyo utambue kwamba mwenye uwezo wa kuumba ni Mungu peke yake, lakini mwanasayansi au mtu kazi yake ni kuiga, maana hii ni maarifa Mungu aliweka kwa mtu. Sasa maarifa haya aliyoyaweka hayawezi yakavuka ya Mungu, maana Mungu yeye ndiye anayeumba na Mungu ndiye anatengeneza. Mungu ana taratibu zake, maana yeye amepanga namna ambavyo alitaka hii dunia ikae. Earth hii wanaita earth. Maana kuna, nikisema dunia, unajua kuna watu wanafikiria kwamba dunia ni hii hii tulionayo peke yake. Kuna watu wanajua hivyo, wanajua kwamba dunia ni hii hii, wala hamna kitu kingine, dunia ni hii. Ukimwambia tu kwamba Mungu atakuja au Mungu atahukumu, basi anajua Mungu anamiliki hii dunia tu. Kuna sayari nyingi kama umesoma shuleni, sayari zote hizo ambazo umesoma, kuna zingine bado hazijagunduliwa. Mtume na Nabii Kiongozi wakati anasoma sayari zilikuwa ziko 9. Sayari zilikuwa 9 ambazo sayari hizo na nitakutajia tu kwa kifupi kama ulisoma. Sina maana ya kwamba nimekuja kukufundisha mambo ya sayari. Lengo langu ni kukufundisha kuanguka kwa falme ya mwanamume na kuinuka kwa falme ya mwanamke. Nakupa tu picha picha ili ujue kwamba mtume na nabii kiongozi haya anayazungumza ni kweli au si kweli. Wakati nasoma nimekuta kuna sayari ziko 9 ambazo ilikuwa ya mwisho ilikuwa Pluto, ndio ilikuwa ya mwisho, lakini baadaye ilikuja ikapatikana Zuhura, nyingine ikaitwa si nini. Unaona kwa nini zikapatikana? Wakati naondoka kama sayari ziko 11. Sasa nikuulize, zinatoka wapi? Ina maana mwanadamu ametengeneza au wanasayansi walipanda juu huko wakaongeza zingine, wakati ule wakaishia 9. Na kama waliishia 9, wale waliotengeneza hizo 9 kwa nini hawakuendelea watengeneze zifike 10, 11, 12? Na kama wapo ambao wanaendelea kutengeneza hizo sayari, mbona hawatuambii kwamba tuko hapa sisi ndio tunatengeneza sayari? Mbona hawasemi? Yule aliyeumba ndiye anajua. Ile mwanadamu sasa ndio maana anasema kwamba anagundua. Kugundua, huwezi kugundua, maana yake kipo, isipokuwa wewe ndiye hujakiona. Kugundua maana yake kipo, wewe ndiye ulikuwa hujakiona. Sasa unasema nimegundua. Hauwezi ukagundua ambacho hukutengeneza. Ulichotengeneza ndicho unagundua. Ndio maana unaweza kukuta katika nchi za Afrika kuna vitu vilikuwepo. Mfano ziwa Victoria lilikuwepo, kuna wenyeji walikaa hapo, watu walikaa hapo wenyeji toka zamani, lakini akaja mzungu akasema amegundua. Sio kwamba aligundua, kwa sababu yeye ndiye aliyofika. Baada ya kufika eneo hilo, yeye akaliona, ndio akasema hili litaitwa kwetu kule, kwa sababu kwetu kule hakuna ziwa hili. Sasa akaliita ili ionekane kwamba wao ndio waliokuwa wamebeba dunia hii. Nataka nikuambie sasa, kwa sababu somo letu ni hilo, sina haja ya kukupeleka kwenye histori. Sasa iko hivi, nitaka tu kukuweka sawa ili ujue kwamba kuna vitu ambavyo vinatamkwa ambavyo si kweli haki yake, watu wamepotoka. Sasa ilikuwaje huyu mwanaume sasa ameumbwa huyu Adamu, amekaa katika bustani akaonekana yuko peke. Mungu akamuumba Eva.
Alivyomuumba Eva huyu, kwa hiyo wakaonekana sasa wako wawili, sasa msaidizi wako naye. Sasa Adam akawa ndiye ana mamlaka. Wakati Mungu anamuumba Adam, katika maandiko yanasema kwamba ndiye alipewa mamlaka ya kwamba hili tunda lisiliwe, kula yote, lakini usile tunda lile kutambua mema na mabaya. Nadhani kusoma maandiko hapo utakuta kwenye Biblia imeandikwa hivyo, kwa sababu huduma ni ya kiroho. Kwa hiyo ukisoma maandiko hapo utakuta kitu kimeitwa hivyo. Sasa huyu Adam baada ya kuwa ameambiwa haya, baada ya huyu Eva kuumbwa, yeye ndiye alimueleza, kwa sababu hata yeye Adam ndiye alimuita huyu mwanamke. Si kwamba mwanamke alikuwepo. Mwanamke baada ya kuumbwa ambaye ni msaidizi, Adamu akamuona, akamuita mwanamke. Ina maana jina mwanamke ni Adamu ndiye alilimention jina hilo. Yaani kama vile unavyoita mtoto wako. Utambue hivyo, usibadilishe maneno. Mungu anasema kwamba fateni yaliyo kweli na haki. Sasa huyu mwanamke akaitwa na nani? Na Adamu jina, kama vile anavyoitwa mtoto wake. Ndivyo hivyo alivyofanya. Sasa baada ya kumuita wakakaa wawili, unaona Mungu akawa amemwambia kwamba usije ukamwacha huyu mwanamke wako akatembea peke yake, kwa sababu uwezo wa kutambua mdogo. Akamwambia hivyo, usije ukamwacha peke yake. Utaniambia hiyo imeandikwa wapi? Soma kwenye kitabu cha Mwanzo kwamba uwezo wake mdogo. Soma utajua kwamba uwezo wake mdogo. Kwani Mungu anaposema kwamba usije ukamwacha huyu mke wake akatembea peke yake, maana yake unajua nini? Unaweza ukaacha mtoto wako akatembea peke yake, wakimuuma nyoka je? Simba je? Ndio maana yake. Sasa wakaenda katika uumbaji, wakaanza kuishi katika pale katika bustani ile ya Edeni. Wakaja wakatoka hapo, Eva akala, akadanganywa na nyoka, akachukua tunda akala la kutambua mema na mabaya. Ukisoma maandiko hapo utaendelea katika Mwanzo hapo. Soma Mwanzo hapo, nenda mpaka 3 hapo utaona mambo yalivyo kwenye dunia hii kwa ufupi tu. Sasa ikatoka hapo wakafukuzwa na Mungu. Unaona huyu Eva amechuma tunda, amekula, amedanganywa na nyoka, ameenda kwa nani? Ameenda kwa mumewe sasa ambaye ni nani? Adam. Unaona, wakala tunda, wakalaaniwa. Mungu anaita pale kwamba Adam, Adam uko wapi? Unaona, hakumuita Eva, Eva uko wapi? Aliita Adam, Adam, kwa sababu ndiye alikuwa anzia. Wewe fuata taratibu anavyosema, Adam, Adam uko wapi? Angalia aliyechuma tunda akala, angalia anaitwa. Unaona, huyu yeye alipelekewa, lakini angalia anaitwa nani? Adam, Adam uko wapi? Akasema kwamba ni huyu mwanamke, niko hapa nimejificha. Kwa nini? Nani amekwambia uko uchi? Unaona, Mungu anauliza hivyo. Ah, ni huyu mwanamke amedanganya, tumekula tunda. Ah, okay, umefanya hivi sawa. Unaona, akarudi Mungu kumuuliza Eva, umefanya nini? Wewe mwanamke umefanya kitu gani? Akaeleza ni huyu nyoka. Unaona, Mungu anaenda katika procedure ile ile. Akamuuliza nyoka, kwa sababu umetenda hivi, basi umelaaniwa wewe na kizazi chako, na akarani na kizazi cha mwanamke, na akasema kwamba na uchungu wa mwanamke utazidishwa maradufu. Ukisoma maandiko hapo utapata jinsi ambavyo mwanamke alilaaniwa katika kizazi. Sasa na Adamu naye akalaaniwa kwamba michongoma itamuotea na kwa jasho atakula. Unaona, mwanamke hajaguswa hapa. Mwanamke hajaguswa kwenye jasho atakula. Halafu vile vile hajaguswa tena hapa panaposema kwamba michongoma itamchoma kwenye miguu yake wakati anatafuta na jasho atakula. Mwanamke hajaambiwa hayo. Yeye aliambiwa kwa kuzaa kwako uchungu na umezidishiwa na utazaa. Sasa nataka nikupeleke, kama ukisikia kwamba atazidishiwa, kumbe kuna kuzaa kulikuwepo pasipo uchungu. Uwe unatambua maandiko, kuna kuzaa kulikupo ambako Mungu alikupanga kusikokuwa na nini? Na uchungu. Lakini kwa sababu umekosa, sasa uchungu ule unafanya nini? Unazidishwa. Hata nyoka huyu alikuwa na miguu, alikuwa anatembea na alikuwa anakula matunda vile vile. Ndio maana ukaona maandiko yanasema katika laana yake anaambiwa kwamba na kwa udongo utakwenda, na kwa tumbo utaenda kwa udongo, yani atatambaa chini. Unaona, ina maana ukiambiwa kwa udongo utatembea au utakwenda kwa udongo, basi ina maana kama atatembea kwa udongo, ina maana alikuwa na miguu, sasa imetolewa, sasa atatembea kwa miguu, kwa nani? Kwa tumbo, na kwa tumbo utakwenda. Unaona, ina maana alikuwa na nini? Na miguu. Alafu kuendelea ukisoma hapo, unaona tena anakuambia kwamba na udongo utakula. Unaona, Hauwezi ukawa ulikuwa unakula udongo alafu ukaambiwa tena kwamba utakula udongo. Hapana, alikuwa anakula matunda hali udongo. Sasa akafanya nini? Akaanza kula tena udongo. Umeona laana imekuwa kwake. Tena anaambiwa kwamba hata alikuwa na akili. Ujue huyu nyoka alikuwa na akili kuliko wanadamu au kuliko mtu. Unaona, akalaaniwa kwamba na wewe sasa umekuwa, yani utakuwa jinga kama hayawani. Umeona? Na utakuwa wewe ndiye mpumbavu au jinga kuliko wanyama wote, umelaaniwa. Kwa hiyo angalia jinsi ilivyokuwa. Sasa huyu mwenye kizazi, usome maandiko vizuri. Huyu mwenye kizazi ni Eva, ndiye amebeba kizazi, ndio kizazi chake kimezaliwa. Ina maana hata wewe nayezungumza na wewe umezaliwa na mwanamke, na ina maana hata huyu mtume na nabii kiongozi anayezungumza amezaliwa na mwanamke. Umeona hapo? Sasa huyu Adamu yeye hakuzaliwa na mwanamke, yeye aliumbwa na Mungu. Unaona laana yake ilivyotoka, imetoka kwamba kwa jasho atakula na miguu yake, yani michongoma itamuotea kwenye miguu, atachomwa na miiba na kwa jasho atakula. Sasa uone katika adhabu jinsi ilivyotoka. Huyu amelaaniwa katika kizazi, huyu amelaaniwa kwenye kula. Sasa angalia hapo, ndipo utajua kwamba ni nani amebeba kula na nani amebeba kizazi. Uelewe hivyo, nani amebeba kula. Unajua watu wanasoma Biblia hawakalili, wanakalili tu, hawatafuti kutafakari. Maandiko haya yanasema nini? Huyu akalaaniwa kwa chakula, kwamba utakula kwa shida. Huyu akalaaniwa ya kwamba kwa kuzaa kwako kutakuwa kuchungu. Ina maana huyu amelaaniwa katika kizazi, huyu amelaaniwa kwenye chakula. Sasa hivi vitu ndivyo unatakiwa uvielewe. Kwa hiyo huyu kama ni wa chakula na kwa jasho atakula, ina maana atatumia nguvu katika kupata chakula chake. Yaani ukishafanya mazoezi, mfano unaenda kufanya mazoezi, ina maana kufanya mazoezi ni nguvu unaenda kutumia. Usiseme naenda kufanyia mazoezi, sema naenda kufanya kazi. Unajua watu wamepotoka, wameshindwa kujua maana ya kazi, wanafikiri kwamba kazi ni kitu tofauti na kwenda kufanya mazoezi ni kitu tofauti. Kazi ni ile ambayo inakutoa jasho. Sasa nikuulize swali, wewe siku hizi unaenda kwenye gym, badala ya unapoenda kutoa jasho, badala wewe ndio umetoa jasho ulipwe, unalipa yule aliyekutoa jasho. Si unaona sasa hivi jinsi ambavyo watu wamepotoka. Wewe umeenda kwenye gym, unaenda kukimbia pale, unaenda wewe ndio unatoa jasho, ndio unatakiwa ulipwe, sio wewe yule ambaye unatoa jasho tena unamlipa yule ambaye hakutoa jasho. Umeona imebadilika hapo, umepotoka katika haki. Kwa hiyo ina maana yeyote ambaye anatoa jasho, jasho lile linatakiwa liwe katika kazi, sio liende linaenda kupoteza muda. Unajua kwenda kufanya kufanya naenda kufanya zoezi, ina maana hauna kitu cha kufanya wala kazi hauna ya kuweza kutoa jasho katika mwili wako ili upate ili jasho. Mungu alisema kwamba litoke katika nini? Katika kazi ya kupata kitu ule kazi, au kitoke katika jasho lako litoke lipatikane, linapotoka chakula kipatikane. Sasa siku hizi wewe unatoa jasho, unakimbia barabarani. Siku hizi kuna watu wanatoka jasho kweli. Kuna wengine ukienda kwenye jimu wanatoka jasho sana, wanaenda paka na mataulo ya kufuta jasho hilo, lakini hana kitu, anatoka mule, anatoa yeye pesa mfukoni, anampa yule mtu tena mwenye jimu. Sasa unashindwa kujua nani ambaye katika maandiko anayetakiwa kulipwa hela, ni yule anayetoa jasho au ni yule ambaye amekaa ambaye hakutoa jasho? Kwa hiyo mimi sipo kwa ajili ya kukufundisha hayo, nataka tu nikuambie kuhusu kuanguka kwa falme ya nini ya mwanamume, ikainuka falme ya mwanamke. Sasa hivi falme iliyoinuka ni falme ya mwanamke, ndio inatumika. Falme sasa hivi inayotumika au iliyosimama ni falme ya mwanamke, sio ya mwanamume. Jaribu kutaka kuthibitisha haya mambo. Nenda katika familia yeyote katika nyumba, nenda familia yeyote katika nyumba, utakuta mwanamke ndiye anayesema, utakuta mwanamke ndiye anayesema. Kwa nini? Ndiye ana kizazi, ndiye amebeba kizazi. Mwanamume alipewa uongozi peke yake, uongozi kwamba wewe utakuwa kichwa. Ndio maana yake. Mungu aliumba kwamba huyu Adamu atakuwa kichwa na huyu Eva kwa uumbaji wake alikotoka kwenye ubavu pale, yeye ni msaidizi, si kichwa. Lakini sasa hivi yeye mwanamke ndiye kichwa. Swali ni nani sasa anaongoza kama kichwa amepotea, kama kichwa ameanguka, kama kichwa amekatwa? Ni nani anaongoza? Ndio utambue hivyo. Kwa hiyo kama unajua kwamba wewe nyumbani kwako mwanamke wewe ndio unaongoza, tambua shetani ndiye anaongoza. Wala usiwe na mashaka, wala usipepese mambo, kwa sababu mimi nimetumwa kuponya, sikutumwa kuogopa kusema. Nimetumwa kuponya, kwamba kama mwanamke wewe Ndiye unaongoza nyumba yako. Shetani ndiye anaongoza, kwa sababu hujapewa mamlaka ya kuongoza. Ndiyo maandiko yanasema. Kama wewe unasema nimeumbwa na Mungu, hukuumbwa na shetani kama unasema hivyo. Kama tu wewe nikikuuliza kwamba umeumbwa mwanamke na mwanadamu na Mungu, ukasema ndio, basi tambua kwamba wewe kama ndiye wewe unaongoza ndani ya familia yako, wewe ndiye unasema mambo yanakuwa, wewe ni shetani, kwa sababu hukupewa uongozi, wewe ulipewa uzao, kizazi. Ndio maana unaona Mungu katika Qur'ani hapa, kama kuna sehemu ambapo Mungu alitengeneza kitu ambacho kinaitwa tofauti na hapo, basi utanipa maandiko hayo. Lakini hili ni somo ambalo linasema kwamba kuanguka kwa falme ya mwanamume, kuinuka kwa falme ya mwanamke. Nisikilize kwa makini. Sasa inakuwaje? Huyu Adam ameumbwa kwa jasho katika kula kwake, yaani nguvu yake itatoka, alafu jasho litatoka, atakula. Huyu mwanamke amelaaniwa yeye kwamba kizazi chake atazaa kwa uchungu na kitakuwa na uhasama na nyoka. Na ni kweli mpaka sasa hivi. We nyoka sasa hivi mtu akikutupia nyoka hapo utakimbia. Kwa nini unakimbia? Kwa sababu tayari una taarifa kwamba ni adui. Huyu nani alikupa kukutambulisha kwamba nyoka ni adui? Ni asili, ni asili. Maana sitaki kukuuliza maswali sana, nataka ninauliza swali na kujibia mimi. Ni asili yako kwamba uadui uko automatic. Yaani mtoto anapozaliwa tu kutoka tumboni mwa mamake tayari anatambua ya kwamba nyoka ni adui. Utambue hivyo, kwa sababu wakati Adam analaaniwa na mama Eva yule analaaniwa, ina maana walikuwa bado hawajapata mtoto. Ndio baada ya kufukuzwa katika bustani ya Edeni ndio wakakutana Adam na Eva, wakazaa mtoto anaitwa Kaini. Wakaja wakazaa tena mtoto mwingine anaitwa Abeli, wa pili huyo. Lakini huyu Kaini katika maandiko ukaona tena akaja akafanya nini? Akaja akamuua Abeli. Kwa nini? Katika kutoa sadaka. Alivyomuua, ina maana akabaki tena nani? Akabaki Kaini peke yake. Sasa sitaki kukupa hayo mambo kwa marefu zaidi, nataka nikupe tu picha ili ujue ukweli huu na usema ni ukweli, na utaenda kwenye maandiko utayakuta. Sasa nataka kukupa maarifa ya kwamba ameangukaje mwanamume. Mwanamume ameanguka kutoka kwenye majukumu yake kwenda kwenye majukumu ya mwanamke. Mwanamume ameanguka kutoka kwenye majukumu yake ameenda kwenye majukumu ya mwanamume, au ametukuza mwanamke. Ukiona kwa sasa hivi kitu ambacho nataka nikuambie ambacho kipo, angalia katika ndoa za sasa hivi, angalia katika ndoa za sasa hivi, utakuta mwanamume anapiga magoti kwa ajili ya kumvisha pete mwanamke. Swali, kama mwanamke ndiye anapiga, alitakiwa apige magoti kwa mumewe wakati anavishwa pete, kwamba anaingia katika himaya ya kifarume, yani anaingia kwenye himaya ya farume ya mwanamume, au anaingia kwenye himaya ya uongozi, maana ndio iliyopewa. Yani mwanamke sasa anaingia kwenye himaya nini? Ya uongozi. Sasa anapiga magoti ili aingie kwenye himaya ya uongozi. Sasa hivi mwanaume ndiye anapiga magoti kuingia kwenye falme isiyokuwa na uongozi. Sasa angalia uongozi ulivyo, ndipo utambue kwamba falme ya mwanamke imeinuka na falme ya mwanamume imeanguka. Sasa angalia hapa, alitakiwa apige magoti nani? Nakupa tu mfano kidogo. Nani alitakiwa apige magoti? Alitakiwa apige magoti mwanamke, kwa sababu ndiye anayetolewa mahali, ndiye anayevishwa pete ya kwamba huyu sasa amekuwa wangu, kwamba huyu sasa anaingia kuwa mke wa mtu. Lakini sasa hivi anayevisha pete ndiye anayepiga magoti kuvisha pasipo na uongozi. Mwanamke katika farume yake uongozi haupo, lakini katika farume ya mwanamume uongozi upo. Nenda kwenye maandiko kama unabisha. Sasa nataka nikuambie jinsi ambavyo mwanadamu amedondoka. Mwanadamu akazidi kutosema, akashindwa kuongoza nyumba, akatetereka, akazidiwa na msaidizi. Kazi za msaidizi alizotakiwa afanye akazisahau, akaingilia kazi za msaidizi, akaacha zilizo zake. Sasa swali, ukiangalia katika ulimwengu wa sasa au katika ulimwengu uliopita au katika zama za kale, aliyekuwa anafanya kazi ngumu ni mwanamume, aliyekuwa anafanya kazi ngumu ni mwanamume, aliyekuwa anafanya kazi rahisi ni mwanamke. Hii ni asili.
Usije ukasema kwamba ni jamii ilikaa. Mimi nimewahi kusoma globalization inasema kwamba ni kama society walikaa wakaamua hivyo. Kwa nini society hiyo wakaamua Afrika? Society hiyo wakaamua Ulaya? Unaona? Kwa nini? Kwa nini waliamua hivyo? Wasingetengana kwamba hii society ya India huku labda Ulaya huku, hii wanaume ndio wanafanya kazi rahisi, alafu wanawake wanafanya kazi ngumu, alafu Afrika ikaonekana kwamba Waafrika wanafanya kazi ngumu wanaume, alafu wanawake wanafanya rahisi. Inafanana kote, yani kote ni asili ya mwanamke na mwanamume. Sasa wakawa wanatumia hivyo. Sasa wakati wamefanya hivyo, sasa mwanamke akawa ameshindwa kufanya kazi zile ambazo anazotakiwa afanye kwa kipindi kile, kwa sababu mamlaka ilikuwa iko kwa mwanaume, akawa anayefanya ni mwanaume. Ndio maana ukisoma Biblia ametajwa mwanamume, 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 mwanamume. Swali, kwani huyu Adamu mfano alipokuwa ana Eva, mbona katika watoto wao Kaini, Abeli huyu baadaye akafa, akaja akazaliwa Seti. Mbona huyu Adamu wakati anazaa Seti, wakati anamzaa nani Kaini, ina maana wana mama yao Eva. Sasa swali, huyu Kaini akaoa akazaa mtoto wake anaitwa Enoch. Sasa huyu Enoch nani alizaa na Eva tena mama yake, au walikuwa na watoto wa kike? Ndio utambue hivyo. Ina maana walikuwa watoto wa kike wanazaliwa, lakini walikuwa hawatajwi. Walikuwa hawatajwi kwa majina. Ndio maana walikuwa hawatajwi kwa sababu si kwamba Mungu aliwadharau, si kwamba Mungu hakujua. Mungu anajua kabisa kwamba mwanamke ameumbwa si kiongozi. Kwa hiyo anayetajwa ni kiongozi. Mfano Tanzania hapa, nani ni rais wa Tanzania? Anatajwa yule ambaye ni rais wa Tanzania. Ukienda Kenya wanataja nchi ya Kenya, rais wa Kenya nani? Wakiitwa kwenye mataifa kule wanaitwa katika nchi zile wanaoenda kukaa, anaenda kuwasilisha watu ni kiongozi. Ndio maana mwanaume alikuwa anatajwa. Nenda angalia hata bungeni, unaenda bungeni kufanya nini? Kwani wale wabunge wanaoenda kwamba mimi naongoza jimbo la Tarime, wewe unataka kuniambia yule mbunge ndiye Tarime yote? Au huyu anaenda kuongoza jimbo la Busega? Jimbo la Busega ina maana yeye ndiye jimbo la Busega? Hapana, kuna watu wamemtuma au wakamchagua yeye ili aende akawawasilishe mawazo yao, yaani mawazo yale ya watu wale ambao ni wa jimbo hilo ambalo ni mbunge huyo ametoka, ndio wamemtuma. Yawezekana wako hata milioni 2, lakini huyo mbunge anayekwenda anaenda mmoja, unaweza kukuta wako 700,000, lakini wakuta huyo anaenda mbunge ni mmoja, lakini anaenda kuwakilisha watu 700,000. Na ndivyo katika nchi ndivyo litajwa, kiongozi ndiye anaenda. Kwa hiyo kiongozi ndiye alikuwa anatajwa kwamba katika nyumba ya Yakobo wamezaliwa watoto wangapi? Wamezaliwa watoto wa kiume hao, ndio ilikuwa inatajwa. Ukiangalia katika hata Yakobo, ukisoma Yakobo ametaja tu mtoto mmoja wa kike, yule ambaye wanasema alibakwa, alafu wale watoto wakina nani wakamuua, wale waliolaaniwa. Ukisoma maandiko utayaona hapo, ukisoma katika Mwanzo utaona hayo mambo. Sasa nataka nikuambie kwamba kwa hiyo aliyepewa kazi ya kula kwa uchungu au aliyepewa kazi ya nguvu au kazi ya chakula alipewa mwanamume kwamba atoe chakula hiki kizazi kiishi. Lakini sasa hivi mwanadamu alivyo, huyu Adamu au huyu mwanamume ameshindwa kuhimili yale ambayo Mungu alimpa, basi huyu anaitwa mbeba kizazi akaingilia kazi za nani? Za mwanamume. Alivyoingilia kazi za mwanamume, mwanamume akaonekana kwamba ni sahihi kwa kazi huyu mwanamke kuingilia hapa, akashindwa kusimama, mwanamke akamzidi nguvu. Basi falme ile ya kizazi ambayo ndio inaongezeka ikaanza kumnyong'onyesha huyu mwanamume, akaonekana kwamba wako sawa, yaani ikafika hapo kwamba wako sawa. Sasa ukiuliza sawa hiyo ambayo inazungumzwa ni ipi? Sawa iliyopo hapo katika kula, sawa iliyopo katika kupumua, sawa iliyopo katika maumbile. Mbona hamtuambii tofauti ya usawa huo? Maana unatakiwa utaje unaposema sawa, maana yake utuambie huu sawa tunausema ni wa kupumua na kula, utuambie hivyo. Au sawa tunausema ni wa kufikiri au kuona, au sawa uliopo ni wa kushika au kutembea, utuambie hivyo. Usiseme kwamba mwanamume na mwanamke wako sawa. Hawako sawa kwa sababu hata ukiwaangalia katika macho hawako sawa. Huyu anavaa mavazi tofauti, kifua chake kiko tofauti na kifua cha mwanamke kiko tofauti, kimaumbile wako tofauti, hawako sawa. Yaani kubaliana na hiyo, usipeleke tu kwamba wako sawa. Kama unataka kupeleka wako sawa, basi taja usawa ule walionao.
Wako sawa katika maumbile au hawako sawa? Lazima utataja kitu ambacho hawako sawa. Kama utataja kitu ambako hawako sawa, ina maana hawako sawa, kwa sababu aliye sawa ni wa sawa. Unielewe hivyo, aliye sawa ni wa sawa kwa kila kitu, sio kuna kingine kinabaki ambacho si sawa. Ukikuta si sawa, basi ujue hawafanani. Hicho huwezi kusema kwamba wanafanana, hapana, hawafanani. Sasa farume ile ya mwanamume ikawa ndiyo imekaa kwa kutajwa hawa. Sasa unajua yeyote ambaye yuko chini ndiye hulalamika. Unajua ukiangalia katika nyumba nyingi za wanaume, wanaume katika kulalamika kwao ni kudogo kuliko kwa wanawake. Mwanamke anaweza akatembea na jambo lake analiambia kwa rafiki yake kirahisi zaidi kwamba mimi bana, nyumba ile toka niingie nimekuta kuna hiki, nimekuta kuna hiki, nimefanya hiki, nikalima hivi, nikafanya mimi, nikatumia. Unajua yeye kwa sababu anatolewa kwao, anakuja kuishi kwa mume au anakuja kwenye nyumba ya mwanamume. Si anakuja kwenye nyumba ya mwanamume, anakuja sehemu ambayo kuna uongozi. Ndio maana yake kwa Mungu anakuja kwenye sehemu iliyo na nini? Na uongozi. Sio kwamba anakwenda kwa mwanamume, anaenda sehemu ambayo ina uongozi. Sasa mwanamume yeye ni kiongozi, alafu mwanamke yeye amebeba kizazi. Kwa hiyo ukitaka kutambua jambo hili kwamba katika kusimama, nani anasimama kazi, nani anaelekeza. Si kwamba mwanamke hakuumbwa hana mikono, anayo. Si kwamba hakuumbwa kwamba ana macho, anayo. Si kwamba hana nani, hana nguvu, anazo. Ndio maana kazi za nguvu zile za kutoa jasho ziliwekwa kwa mwanamume. Mungu ndiko alikotamkia kwamba jasho utakula. Ina maana laana ya kizazi cha kutoa jasho kula, laana ya huyu nani Adam ilikuwa ni chakula, nguvu itatoka kwake. Huyu anabeba kizazi, anabeba watoto, yeye ndiye anazaa. Ndio maana unaona watoto kila akilia, kila akifanya chochote anataja mama, anataja mama. Sasa jinsi dunia ilivyozidi kuongezeka, mama akaanza kupata nguvu, anakuwa katika familia, anapata nguvu. Unajua mama anatengeneza familia yake. Mama ndiye mbeba watoto, mama ndiye amenamuogesha mtoto, mama ndiye anajua huyu mtoto anakula kiasi gani, mama ndiye anajua huyu mtoto ana tatizo gani. Baba yeye anapewa taarifa, anapewa taarifa, anapewa taarifa. Sasa wakati baba anapotoa pewa taarifa, anatoa matumizi kwa nani? Kwa mama huyu, kwa kumpa. Sasa huyu mama, huyu baba harudi tena kwenda kwa mtoto kumwambia unajua hii hela mimi ndiye nimetoa uende shuleni. Hapana. Hii hela mimi ndiye nimekutoa maelekezo kwa namna. Hapa yeye hasemi, lakini mama tu ndiye anayesema. Sasa mama akabaki anasema katika familia, katika watoto, watoto wakakua wakajua anayesema ni huyu. Baba yeye ni wa kushtakiwa kwa mabaya tu. Ukiona mama hapo, nenda kwenye familia yote, utakuta mama mtoto anakosea, ni wa kwake kabisa, amemlea kwenye tumbo lake, anampikia chakula yeye, anafanya kila kitu, lakini utasikia baba yako akija atakupiga. Ina maana hataki kujenga ubaya katika familia yake, hataki kwenye kizazi chake kuweka mambo ya doa kwake. Doa likae kwa baba, lisikae kwake hata siku moja. Usike babako akija atakuchapa. Unaona, yeye hachapi, yeye anataka atengeneze tu ubaya uli ubaki ubaya kwake, kwa sababu yeye ni nyoka. Yaani yeye kila kizazi chake kimelaaniwa kwenye nyoka hapa. Sasa uone asiyekuwa na uongozi huwa anapeleka kwenye uongozi mpaka sasa hivi ndivyo ilivyo. Asiyekuwa na uongozi akipata shida anapeleka kwa uongozi. Wala msije mkalalamika nyewe wanaume kwamba eti kwa nini mnaitwa baba. Baba atakuja atakuchapa. Baba ndiye, yani chochote kibaya mtoto anaambiwa kinaenda kwa baba. Kinaenda kwa baba kwa sababu wewe ndiye kiongozi, umuongoze yule mtoto. Sasa wewe umebaki kunyamaza, unakaa, mama akachukua tena kiti. Sasa mama amechukua kiti namna gani? Katika hii dunia ya sasa wanaitwa globalization. Hii walisema Beijing ilikuja. Beijing ilikuja kuleta mambo ya mwanamke kutatua matatizo yake, wakina mama kutatua matatizo yao. Ndio maana ya Beijing ilikuwa. Sasa kutatua matatizo kivipi? Kwa sababu wameishi kwa kutotambuka, yani kutotambulika, wameishi kwa kutofanya yale ambayo ni majukumu yao. Maana ilifikia hatua wakina mama wakashindwa kujua kwamba anatakiwa ajue kwamba mtoto wake anaumwa, ili maana huwezi kuendesha mtoto, lazima ujue uende shule usome, ukaende shule usome ujue kwamba sasa hivi unajua kuna mabadiliko katika dunia. Mabadiliko haya yanayotokea hayatokei kwa sababu wewe uko mama, yanatokea kwa watu wote, yanatokea kwa mwanamume, yanatokea kwa mwanamke. Sasa mabadiliko haya Sasa yakatokea wakakaa mkutano huko Beijing kwamba mwanamke naye akumbuke kwamba na yeye ni mtu anatakiwa asimame kwa sababu anazaa. Sasa wanawake wakasimama na hili. Sasa wakainuka kuliko na wale walioinuka, usifikiri ni wote mpaka kijijini. Walioinuka ni wale waliosoma tu, waliopata hiyo wanasema elimu ya weupe, waliopata elimu ya weupe ndio waliinuka. Sasa wakasema wanawasemea. Sasa niulize swali, wewe ukuteuliwa kuwa kiongozi, sasa unainuka tena kusemea wale ambao hawana uongozi. Wewe huna uongozi, alafu unasemea walio uongozi. Ilitakiwa walio sasa viongozi ndio wapelekewe yale ambayo wamekaa, yani mwanamume ndiye alitakiwa apelekewe yale kikao kile cha Beijing jinsi kilivyokaa, wakae wanaume sasa watafakari jinsi ambavyo wanaweza kuendesha uzao huu ambao ni wa mwanamke katika maandiko. Uzao huu wa mwanamke inasimamaje kwa upande wa kazi, unasimamaje katika maongozo ya kuendesha mambo katika maisha. Kwa hiyo wakawa wamepotoka. Sasa hawa ambao waliokuwa wanazungumza, ambao tunasema walienda Beijing wengi, ukiangalia waliosimama ni wengi wakina mama ambao wameenda mashuleni, ambao wamesoma, wameachika katika familia zao, wanaosimama sana sasa hivi. Ukisikia mtu anasema sisi tuko katika mfumo dume, yani mfumo wa ng'ombe, maana wao hawapambani na mfumo wa mwanaume. Mwanaume hapa hawezi kupambana naye kwa sababu wao wamekimbilia ng'ombe. Sasa wanaposema kwamba huu ni mfumo dume, mwanaume na yeye anaanza kusema kwamba huu mfumo ni wa kwetu, anatutaja sisi, wewe si dume, wanataja ng'ombe. Wala usisumbuke nao kwenye swala hilo, wao wanataja ng'ombe. Sasa umeanguka wapi? Sasa siku hizi mwanadamu wa sasa hivi katika kwenda kutoleana mahali, walikuwa ndio taratibu za nyuma, wanatoa zawadi, inaitwa zawadi hiyo ikaenda. Wakati kuna sehemu zingine ilikuwa napata mpaka makabila yapo mpaka sasa hivi ambayo mzazi aliyezaa mwanamke wanapatana kabisa mahali za kuoa. Kuna wengine wanawapa kama zawadi, kuna wengine wanatoa chochote walichonacho, kuna wengine watoto wa kike wanataja kile ambacho wanakitaka wao ili wapewe kama mahali. Wanatofautiana kwenye hilo, lakini utaratibu ni kwamba anayehama kutoka kwao kwenda kwa mwanamume ni mwanamke ndiye anahama kutoka kwao. Lakini sasa somo letu kumbuke kwamba linasema kuanguka kwa falme ya mwanamume, kuinuka kwa falme ya mwanamke. Ndio maana nasema kwamba ukitaka kuyasikia uelewe kwamba ni ukweli, nenda katika nyumba uone sasa hivi nani anasema. Unajua yule anayelalamika sana ndiye anasikilizwa, yule aliyenyamaza hawezi kusikilizwa kwa sababu hana shida. Kwa hiyo wewe mwanamume hulalamiki kwa sababu wewe ni kiongozi. Wanaolalamika ni wanawake kwa sababu wao si viongozi. Wanalalamika kwa nani? Wewe, ili utambue, ujue kwamba hiki wanakihitaji, hiki wanakihitaji. Sasa usimame katika ile kwamba kwa sababu wanalalamika, wanataka kwamba sasa hivi hiki tukipate. Sasa wewe utengeneze upate. Sasa ukabaki kurudi nyuma, ukasema waache wasimame, wakatoka mbele wenyewe. Sasa nataka nikuambie kwamba hata kwenye kuoa kwako, angalia sasa hivi, kuanzia leo hivi, wewe mtu unanisikia, inapotokea kuvishana pete, utakuta mwanamume hasa sana sana kwenye familia za watu ambao wameenda shule, wanaosema kwamba wamesoma elimu hii darasa. Mimi naita elimu ni sawasawa Mungu wa sasa. Elimu sasa hivi ni sawasawa Mungu wa sasa, na pesa sasa hivi ni sawasawa Mungu wa sasa. Unaona? Na watawala sasa hivi ni sawasawa Mungu wa sasa. Kwa nini? Uwatii watawala. Unaona? Nani anapewa kutiiwa ni nani? Utajua mwenyewe. Angalia pesa. Pesa ni kitu tu kimetengenezwa na mwanadamu, lakini sasa hivi watu wanakitii. Yani mtu akiwa nacho lazima umtii. Kwa hiyo Mungu pesa. Unaona? Akaja tena elimu. Naye elimu kwa sababu amekuja ndio ili ukiwa naye ndio utajulikana duniani, hapo utaonekana una kazi fulani au una kitu unajua. Kwa hiyo amekuwa tena, amekuwa Mungu elimu. Unaona? Amekuja namna kama vile ilivyokuwa kwamba zamani kwenye maandiko Mungu Moleki na Mungu Bahari. Ndivyo hivyo. Kuna changes zimepatikana. Sasa haya nani anayaandika? Zamani kulikuwa na Mungu Bahari na Mungu Moleki na Mungu yule aliumba mbingu na nchi. Na sasa Mungu yule bado aliyeumba mbingu na nchi yupo, lakini sasa hivi ametokea Mungu elimu ambaye bila kuwa naye hautaenda katika maisha ambayo ni mazuri, kwa sababu ndio yanapanga kazi yako kufanya kazi gani. Usipoenda shuleni, kazi nani atakupangia? Nani ataku... Kwa sababu cheti inataka cheti. Sasa ukienda kutafuta kazi wanataka cheti. Cheti unacho? Hujawahi kusikia kwamba watu walifukuzwa kazi wale ambao wana vyeti fake, yani sio halali? Ndio maana yake. Na Mungu pesa, Mungu pesa yeye ni kitu ametengenezwa.
Na mwanadamu. Sasa wakakikuza kwa wale ambao wana elimu, kwa sababu wana sehemu ya kukipatia kirahisi, wakawa matajiri. Sasa unatii kwa sababu wana nini? Wana pesa. Ndio maana yake. Usimame ukiuliza kwamba pesa imetoka wapi, watu wanatiiwaje? Ni kwamba yule aliyekubaliana na Mungu elimu, akasoma akawa kama Mungu elimu, akapata ule haki ile elimu ile. Unajua ninaposema Mungu elimu, maana yake huwezi kufanya chochote katika ulimwengu huu kama huna elimu. Ndio maana yake. Kwa hiyo anaitwa Mungu elimu, maana ndiye anapanga kazi yako, ndiye anapanga wewe ufanye nini. Wewe utasimama hapa kwa sababu una cheti hiki, Mungu elimu. Na pesa hivyo hivyo, wewe ndio una pesa, ndio utasimama, maana ndio unaweza kulisha hao watu, una pesa. Unaona, ndio Mungu pesa analisha watu. Kumbe si Mungu yule ambaye aliumba mbingu na nchi akasema kwamba nitegemee kwa mimi kwa kila jambo, maana mimi ni muweza wa yote. Hapana. Sasa hivi kuna Mungu pesa akiwa nazo basi anakulisha hata wewe kwa pesa zake. Alafu na Mungu watawala. Hebu sasa hivi uangalie. Nikisema hivi Mungu watawala, ujue ni hawa wanaotawala nchi. Na usije ukafikiri ukataja kwamba labda mimi kwa sababu natawala, mimi sasa ndio Mungu. Hapana. Wapo watawala ambao wanaitwa Mungu. Ukitaka kujua hivyo, wapo watawala. Wewe usijiite nikitaja kwamba wewe ni mtawala kama uko katika nafasi ya uongozi ambao katika dunia hii hutambulikani, wewe ukasema kwamba na mimi ni mtawala na natajwa. Wewe utajwi. Wanaotajwa ni wale mataifa makubwa, yale ndio watawala. Ndio unasikia sasa hivi wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Sitaki kutaja nchi. Ndio unasikia wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Mataifa sasa hivi ya mahaha. Mungu hao ndio Mungu watawala. Mungu watawala hawa ndio wanaleta masumbuko au na mahangaiko ya dunia, ndio wanaleta kutokutulia amani duniani, watawala hawa ambao ninawasema. Alafu na pesa, pesa usipokuwa nayo hakuna mtu atakuona. Unaona, na elimu vile vile usipokuwa nayo hakuna mtu atakuona. Ina maana kuna Mungu elimu moja hiyo, alafu Mungu pesa, alafu tatu Mungu watawala. Usije ukajiita kwamba na mimi ni mtawala. Unajua hapo sasa hivi nani wanataka kugombana, unawajua vizuri sana. Hao ndio Mungu nini? Mungu watawala. Ndio wanaweza kusema hata wewe unajiita kwamba ni mtawala, wakasema ukanyamaza, huna chochote cha kuwafanya kwa sababu wao ni Mungu wa tawala. Ndio maana yake, uelewe hiyo. Nazungumzia haiwagusi wa Afrika hiyo. Ni viongozi ndio wanatawala, lakini hawana hiyo title ya uungu kwa sababu uwezo ule walio Mungu watawala wapo. Hata sasa hivi unasikia huyu akisema hivi, huyu anasema kwamba unaona mataifa yote yanasimama kwanza, oh, kunatokea nini? Sitaki kutaja nchi, nadhani mmeshajua maana yake. Kwa hiyo hao ndio Mungu. Mungu wako watatu, kama vile zamani kulikuwa na Mungu bahari na Mungu Moleki, ndio maana yake. Kwa hiyo tambua wapi unakotumika. Sasa mimi somo langu liko kuanguka kwa mwanamume na kuinuka kwa falme ya mwanamke. Sasa nisikilize. Sasa huyu mwanamume akawa amerudi nyuma. Sasa mwanamke akawa anasimama katika kusema katika familia yake, akasema akasema akasema, baba akiwa hasemi, baba anasingiziwa mambo, baba huyu ndiye anayepiga, baba ndiye mbaya. Sasa sio katika uongozi, maana wamedanganywa. Unajua baba anashtakiwa mtoto kwamba baba akija atakupiga. Mama yeye hataki kujiharibia. Sasa baba akaonekana ni mbaya, akaonekana baba ni wa kupiga. Kwa hiyo watoto wakamchukia. Serikali ya baba ikapinduliwa. Ikapinduliwaje? Watoto wa huyu mama wanapokuwa wanafika wakubwa, mama ndiye anasikilizwa kuliko baba. Ukubali wewe unanisikia, ambaye umeshafikisha watoto wakubwa au hujawafikisha, subiri siku ifike, utaona nani anasikilizwa. Wewe ndiye unawasomesha, lakini mama ndiye anayesomesha. Hata sasa hivi unasikia mama ndiye amejitahidi, nikapika, nikafanya nini, nikauza vitumbua, nikaweza kusomesha mtoto wangu. Baba yeye mbona hataji kwamba aliwahi kuuza vitumbua akasomesha mtoto wake? Kwa hiyo mababa, hakuna mtoto hata mmoja aliyesomeshwa kwa baba, ni mama tu. Mtambue hivyo, mmepotea njia. Ina maana hakuna baba aliyesomesha watoto. Mbona sijawahi kusikia sehemu yeyote kwamba kuna baba amesomesha watoto? Nyie mmenyamaza, mmeanguka wapi? Wapi mlikopotelea? Farume yenu imetupwa kabisa na mnafikiri kwamba mpo, lakini utakuta mnavaa suruali, mnatembea barabarani, mnasema mimi mwanaume. Wanaume wa wapi? Kwako mwanamume hana muda, hayupo wala. Anayesema ni yule aliyebeba kizazi. Nataka niwaambie kwa sababu Mungu amenituma kuponya, na ukikataa hiki nachosema mimi nalani. Ndivyo nimepewa, sikutumwa kuja kufundisha Injili. Tambua kama ninasema kwamba wewe baba uliteuliwa kuwa kiongozi na mama ukateuliwa kuwa mbeba kizazi. Ukiangalia hapa, nani Mungu amempa kutumika Kwa jasho, yani akalaaniwa kwa jasho alete chakula, huyu akalaaniwa kwa kuzaa. Sasa ukiangalia haya nayasema, utakuta sasa hivi baba sasa hivi analeta chakula, lakini hakijulikani kama kinaenda nyumbani, hakijulikani kama chakula hiki kinaenda nyumbani. Inaonekana anayetengeneza chakula hiki, ambaye analeta chakula ni mama peke yake. Ukiangalia nani amehangaika amesomesha mtoto, unasikia anatajwa nani? Mama ndiye anahangaisha kusomesha watoto. Utasikia kuna kitu kimeanzishwa kinasema mama, haki za mama na watoto. Haki ya baba huyu ambaye anasingiziwa kwamba baba yako akija atakupiga, yeye haki yake iko wapi? Kuna haki ya mama na watoto, yaani kizazi kimetengeneza tayari famili na ni farume yake. Kwa hiyo ile ni farume, haki ya mama na watoto ni farume ya mwanamke, ndiyo sasa hivi inasema, sasa hivi ndiyo inatembea duniani hapa. Ninataka nimesema haya maneno haya ili utambue wapi uliposimama, ni wapi dunia ilikopokotokea, na ndipo sasa hivi hapo ilipofikia, ikatifikia hatua kwamba hakuna heshima duniani. Kwa nini? Farume iliyosimama ni ile ambayo haina uongozi, na farume ambayo haina uongozi haiwezi kuwa na heshima hata kidogo, na haiwezi kuwa na utii hata kidogo, kwa sababu uongozi haupo kwa wakina mama. Uongozi haupo kwa akina mama, kwa Mungu. Lakini kwa Mungu nasemea hivyo, kwa Mungu, kama wewe umeumbwa na Mungu, basi uongozi hauko kwako. Lakini kama hukuumbwa na Mungu, uongozi unao, kwa sababu kuna sehemu unajua umeupata. Nimetamka haya ili wazazi watambue huyu anaitwa baba ajue jukumu lake, kwamba ni wapi alitakiwa asimame na ameangukia wapi, na mama wapi alipotakiwa asimame na ameangukia wapi. Na hao watoto wanaozaliwa sasa hivi, kwa nini hawana nidhamu? Kwa nini wamepotoka? Kwa nini hawasikii? Kwa nini hawajui mkubwa? Haya mambo nyie wazazi mnaozaa ndiyo mnatakiwa mjue kwa nini mtoto huyu anayetoka kwenu au anayetoka kwako wewe mama katika tumbo lako, au wewe mtoto wako baba unayekuwa umeshirikiana na huyu mama mkapata huyu mtoto, kwa nini ameshindwa kuwa na nidhamu? Kwa nini ameshindwa kujua nani mkubwa, ni nani anatakiwa aseme hiki kitu nachokisema ninamwambia nani? Mbona sasa hivi haiko hivyo? Ndio maana nikasema kwamba falme ya mwanamke imeinuka. Ndio maana tukileta katika mfano inasema haki ya mama na mtoto. Hii ni falme, anatajwa nani? Mama na mtoto. Haki ya baba iko wapi? Umeshasikia inatajwa sehemu? Umesikia inatetewa na mtu kwamba ameinuka kutetea mwanamume? Kwa nini? Kwa sababu kiongozi. Sasa kama we ni kiongozi, wapi haki yako ilipo? Maana hata kiongozi ana haki zake. Kuna taratibu za utaratibu wa haki ya kiongozi, anatakiwa atembee katika kusimamia hivi na hivi na hivi. Hamna maelekezo hayo. Sasa kama ni kiongozi, maelekezo hayo yatafute ili uanze kuyasema, ili falme yako tena isimame. Kama hautaki basi baki huko ili kuanguka. Ndio mwisho unaosikia kwamba siku za mwisho, ukisoma katika Timotheo 3, siku za mwisho watu watajiinuka, si watapenda nini? Ndio ile falme ambayo haina uongozi itakuwa imeinuka, ambayo ndio wakati wa sasa. Kwenye maandiko ya Biblia soma nani kwenye Agano Jipya, Timotheo 3:1, soma hapo utaona mambo. Shuka nayo yote, shuka mpaka 10 10 10 hapo utaona imeandikwa hivyo, kwa sababu mimi sikutumwa kufundisha Injili, nimetumwa kuponya na kuonya, alafu na kuhukumu vile vile. Usiulize kwamba unahukumu, anahukumu Mungu peke yake. Swali langu linakuja, huwa nauliza mimi mtume na nabii kiongozi, huwa nauliza, je, toka umefanya makosa, toka baba yako amefanya makosa, toka babu yako amefanya makosa, Mungu aliwahi kushuka akaja akalani au akahukumu baba yako, akahukumu babu yako au akakuhukumu? Kama hajawahi, basi kuna watu amewatuma. Kamuulize Balaamu kwenye maandiko, yupo ambaye alipewa kazi ya kulani, alitaka kulani wana wa Yakobo wakati wana wa Israeli wanataka kutoka kule Misri. Nini kilitokea? Utajua maana yake. Ubarikiwe sana. Masomo yetu haya yanafundishwa na mtume na nabii kiongozi Thobias Nyaikoba. Ukitaka kuwasiliana na sisi, namba ya simu, yani nataka kuwasiliana na mtume na nabii kiongozi ni 0715 41 24 24, 0715 41 24 24. Huduma hii ni ya kiroho. Huyu mtume na nabii kiongozi ametumwa kwa ajili ya kuponya na kuhukumu. Yani anakuambia kwamba rejea katika kweli yako, ukakataa, Mungu hiki hataki, ukakataa, anakuhukumu na kifo na ufe. Kwa nini? Wewe ndiye unaleta dunia isiyokuwa na amani. Wewe ndiye unaleta dunia isiyokuwa na amani. Nikisema dunia, unasababisha watu wanakosa amani, unatenda mabaya, unaonywa. Ukiacha mabaya, Mungu na akubariki kwa sana. Usipoacha na kufa ufe, kwa sababu ukiondoka dunia itakuwa na amani. Mbarikiwe sana kwa jina la Yesu.